Mtaa.
Hmm? Juma mtaa?
Kwani hujasikia? Wewe unajiona boy sana eti eh?
Kwa nini?
Kwamba kila mwanamke unataka umiliki. Haya, unaweza ukaniambia yule dada uliokuwa umemsimamisha pale mchana ni nani?
Kwani yule si jirani yule?
Wewe usiniambie mambo ya jirani, jibu swali basi, ukoje naye hivi?
Tulikuwa tunasalimiana.
Najua yule ni mwanamke wako, ila ulisimama naye pale, ulijua mimi sitowaona. Kwa bahati nzuri Mungu sio Asmani, nimeona kwa macho yangu na sijahadisiwa na mtu. Yule ni mwanamke wako.
Sasa yani ile kumsalimia tayari ashakuwa mwanamke wangu.
Afu wewe usijifanye ujielewe. Umenielewa? Basi kama vipi mchukue yule yule umuoe mweke humu ndani, mimi niondoke.
Sasa nimchukue kivipi yule si jirani jamani? Kwa kumpa salamu ndo tayari nimuoa.
Jirani gani bwana, hata ungemsalimia kwa mbali asingesikia mpaka msimame pamoja na umpige mabusu hayo. We vipi?
Kwa sasa hivi nataka niwe nawapita tu watu shwa. Anze kusema hii mume wa fulani ana tabia mbaya, anapita watu wasalimii. Kweli inakuja kweli tabia nzuri hiyo.
Hivi ningekuwa mimi ndio umenikuta nimesimama na mwanaume pale, si ungenipiga hata makofi?
Mnasalimiana mnafanyaje?
Sio tunasalimiana tunafanya pale, nimeona kabisa hadi mnapigiana mabusu na yule mwanamke, nimekuona kwa macho yangu.
Mimi nimepiga busu.
Ndio.
Hivi ukumbuke wapi tumetoka bwana mpaka leo unaanza kunitamkia maneno kama hayo bwana. Mimi si mmeo jamani.
Si mmeo,
Eh?
malake si.
Mimi ni mmeo.
Sasa sikiza nikwambie.
Eh.
Amu nani?
Nayo ndio maana
Sasa mimi kwanza hapa nataka nikupige faini. Upo tayari?
faini gani tena?
Upo tayari?
Mimi nipo tayari.
Nipe 40,000 ndio nifungue kufuli.
Mke wangu bwana, sikiliza. Sasa mambo gani ya kwanza kuuziana tena?
Kwa mimi nakuuzia.
Sasa mambo ya 40,000 yaani mke na mme mambo ya pesa naingiana vipi?
Sina kupiga faini, wewe si umenikosea.
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh. Siri za chumbani.
Samahani kidogo. Habari.
Salama, shikamoo.
Marhaba. Sasa ni sawa mara tu bwana. Shikamoo hizi unajua nani za wakoloni. Sasa tusiende mbali. Unajua unapoona sisimizi anatoka kwenye shimo lake, anakimbilia hivi, unajua sehemu pale kuna sukari, kuna asali. Si unanielewa vizuri? Sisimizi hawezi kutoka kwenye shimo lake hivi hivi ikiwa hajaona vitu vitamu vitamu.
Samahani, una maana gani kuongea hivyo?
Sasa utajua tu baadaye. Alafu kingine, mimi na maduka haya manne. Yale maduka matatu yale ndo nachukua chukua hesabu. Lakini lile duka moja lile, yani nimeweka kwa ajili yani matumizi tu mengine mengine. Sasa iko hivi, unajua haiwezekani mume wako wewe anakupenda penda tu nini, yeye muona anakujali nini, wewe utakuwa una kitu wewe. Sasa mimi cha kufanya, mwanaume ameambiwa atakula kwa jasho. Mimi niko radhi nitoke jasho kwa ajili yako wewe. Ile duka la nne ile nataka nikukabidhi wewe, wewe unaenda unachukua vitu pale, unachukua hesabu wewe. Sisi tukuhudumie bwana. Sisi tunajua kupenda na kuhudumia.
Nisikilize mzee wangu, hayo maduka sijui faida sijui pesa ni za kwako, sawa? Mume wangu mimi ananitosha kwa kila kitu, ananiridhisha kwa kila kitu, japo anapata kipato kidogo, lakini naridhika nacho, sawa? Sijui maduka sijui nini, si babaiki navyo, hivyo ni vya kwako, sawa mzee wangu?
Kizuri kula na yani kizuri kula na wenzio. Sasa mimi nina vitu kama vile nakula na nani? Yaani ile duka la nne lile sijui nitumie vipi hela yake.
Asante, umemaliza?
Nimefanya lengo la kukuambia hivi kwamba unikubalie mimi nione hizo sukari gani. Wewe mume wako haiwezekani akupende hivyo. Utakuwa una vitu adimu.
Haya, asante, baadaye.
Sasa sikia, wewe ukifika pale dukani, wewe kama unaenda dukani usiende duka lingine ile. Wewe nenda pale dukani kwangu akupe vitu bure. Jina lako nimeliandika pale lipo.
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani.
Alafu wewe. Ani kila siku nakwambia sipendi ujinga ujinga, utaki kunielewa mwanaume suruali nini?
Yaani mke wangu wewe.
Au sinyoshe kidogo.
Yaani una bahati tu umenipigia ndani. Yaani usisubutu kunipigia nje, hii baki kwa siri ya ndani. Yaani usisubutu kunipigia nje mke wangu, mimi nitakuraruka siku hiyo.
Eti ningekula rua leo, ningekupiga. We kunipiga mimi uwezi, na ukinizingua na kufuata paka huko kijiweni kwako, na la kunifanya hauna. Upo.
Ah? Unataka kuvuka mipaka eh?
Mipaka kwenda wapi?
Sasa hiyo tabia, yaani ikome humu humu ndani isitoke nje.
Liangalie vile ile minywele yako. Na bado huo ni mwanzo, utakuwa na kukunja kila siku. Mwanaume gani wewe hujielewi?
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh. Siri za chumbani. Siri za chumbani. Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh. Siri za chumbani.
Mbona pamenuna hapa afu jamaa limelala. Huyu mnyama uzembe huyu.
Afu mwanangu cha ajabu leo zamu yake ya kuosha hadi vyombo, lakini cha ajabu cheki.
Wewe mapungu pungu.
Kumbe huyo.
Mapungu, chakula tayari?
Wanangu, nani mkono, nani mkono, pilau iko tayari pilau.
Oa, sikia sikia. Sio chakula tayari.
Oh.
Yaani leo zamu.
Oh, wanangu, sikize na wewe ni mwanangu na pilau wanangu, ile ya pilau.
Wewe. Bosi, zamu yako leo umelala muda wote, maana yake ni sisi tunaenda kuforce huko, unalala hapo una kazi yoyote.
Oa, sikia.
Ah, wanangu sorry wanangu.
Oa, leo si zamu yako ya kupika mwanangu, time saa 8 hii.
Da.
Ndio mambo gani haya? Vyombo wenyewe hujaosha.
Da, wanangu sorry wanangu. Yaani mwanangu nilikuwa nataka nipike wangu sema ndio mizunguko mwanangu. Nimelala hapa nikajisahau nikapitiliwa mwanangu.
Wewe una mizunguko gani, una kazi gani mjini hapa? Sisi tunakutafutia wewe uje ule.
Da, wanangu sorry wanangu. Da.
Oya mwanangu dada.
Wewe mwanangu si unapenda
Mizunguko
Shuka.
kulala?
mchuzi.
Si unapenda kulala?
Sisi tukale zetu maskani, utakula usingizi, utakula usingizi.
Oa, utakula jeuri yako. Utakula ulipopeleka mboga.
Da, sema wanangu nini wanangu? Sema nielekeza wanangu. Sio mambo kama wanangu kama mwanangu.
Utakula jeuri yako.
Da. Mimi naelekeza tu wanangu.
Utakula usingizi.
Da, sema una devela wanangu.
Siri za chumbani. Yeah. Siri za chumbani. Oh, oh, oh. Siri za chumbani. Siri za chumbani.
Dada, ndio nikusimamisha hapa kile nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Unajua hizi nguo ulizovaa hizi nguo sio zako.
Sio yangu kivipi na nimenunua mwenyewe?
Yaani sio, simaanishi hivyo, yaani uzuri wako huo. Wewe hutakiwi kuvaa nguo kama hizo. Wewe unatakiwa kuvaa nguo za Tanzanite, Tanzanite, yaani nguo za almasi nini vitu kama hivyo, yani mtoto wake.
Okay, sawa, nimekuelewa. Hebu ingia kwenye pointi.
Ah, achana na pointi. Kwa sababu unajua katika hata kwenye mitihani kuna maswali ya short answer na maswali ya essay. Mtu akuelezee ili uingie kwenye pointi. Alafu kwa nini unatembea kwa miguu?
Natembea kwa mguu kwa sababu kwangu sio mbali, ni hapo mbele.
Haiwezekani, gari inatakiwa lipaki uani. Yaani gari unashuka unaingia kwenye gari. Sisi usione wazee kama hivi tunatembea, sisi tunaondoa kisukari. Yaani tuna kisukari nini eh? Tunatembea tunachukua kwa mazoezi kwa miguu. Lakini wewe unatakiwa gari lipaki uani. Sasa tusiwe na maneno mengi bwana. Hivi kwanza wewe ushakuongwa bei gani wewe? Eh?
Kwenye simu yangu inaingia milioni 1.
Milioni 1. Hiyo mbona ndogo? Andika namba upate hela ya maana. Eh? Mimi naomba kwanza milioni 2, milioni 3. Bwana. Sasa Kabla hujafika kwenye kona hapo itakuwa imesoma muamala. Muamala ukisoma sasa hivi Dr. Konjetv.
Ah, mjomba na kumbe na wewe kwenye mwamala.
Kazi na dawa, kazi na dawa.
Siri za chumbani, yeah. Siri za chumbani, oh, oh, oh. Siri za chumbani, Siri za chumbani.